Feitoto kufungiwa kucheza soka. Mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji wa shirikisho la soka Tanzania TFF Said Sudi amesema ikibainika kwamba klabu ya Azam FC wamemshawishi kiungo Feisal Salum Feitoto kuvunja mkataba wa Yanga bila kufuata utaratibu, wataifungia timu hiyo kufanya usajili, lakini pia watamfungia na mchezaji mwenyewe Feisal Salum Feitoto kucheza soka. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu kamati hiyo ifanye kikao chao cha pamoja na pande mbili zikihusika wamiliki wa mchezaji huyo, kiungo huyo ambaye aliandika barua ya kusitisha mkataba wake wa kutumikia klabu ya Yanga. Katika kikao hicho, kamati hiyo ilijiridhisha kuwa kiungo huyo ni mali ya Yanga kutokana na kuwa na mkataba hadi mwaka 2024, ambapo Said Sudi, mwenyekiti wa kamati sheria na hadhi ya wachezaji wa shirikisho la soka la Tanzania, Said Sudi anazungumza kama ifuatavyo.
Na itakuja kubainika wamehusika, hatutasita kumfungia Feisal katika kucheza mpira na hatutasita kuifungia Azam. Tutafanya hivyo, tutaifungia Azam isihusike msajili. Nafikiri kanuni inasema ni misimu mmoja si miwili, wasihusike na usajili, na endapo kuna adhabu nyingine pia tutaifungia. Tukipata ushahidi wa kutosha tutafanya hivyo, na itakuja kubainika wamehusika, hatutasita kumfungia Feisal katika kucheza mpira na hatutasita kuifungia Azam. Tutafanya hivyo, tutaifungia Azam isihusike msajili. Nafikiri kanuni inasema ni misimu mmoja si miwili, wasihusike na usajili, na endapo kuna adhabu nyingine pia tutaifungia. Tukipata ushahidi wa kutosha tutafanya hivyo.